Buda, uko area gani? Naweza kucheki. Nikuja sana nikwambia, buda, hapana.
Hapo ulichoma.
Iko ya live interaction.
Jana kidogo hiyo sioni ni kama ni fiti in my own opinion.
True.
Juu labda ni choice. Unajua wanaume wajuangi kwa nini umepata kushia akiwa hivyo.
True, true.
Kweli.
True, true.
Wewe umeangalia ukajudge na ukaenda.
True, true, true.
But did you try to find why was that guy in that position?
The story behind it.
True, true, true.
So kama mtu ni best yako utajua. Hata utakuwa surprised. Na ukakuwa surprised mdungie. Wacha mambo mingi. Umepigia kerende yote kuambia venye nimepata sijui hey, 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 hey.
Blanda. Blanda.
Jamaa mpaka kesho akitoa, Nyasha alituambia hapa.
Hata si hata Nyasha alituambia unatokeaga hivi, unasikiaga, "Hey, nasikia jana uli." Ukishaanza
Ulipata.
Ulichoma.
tu hiyo.
Hiyo kitu jamaa unasema ni unasema what happened in Naivasha stays in
Oh,
Yes.
Naivasha.
true, true,
Stays in Vegas.
Kama kuna stuff zilifanyika ni Vegas, ndio?
yeah.
Kwa wapi hiyo kitu?
Whatever happened in Vegas stays in Vegas.
Wacha nitafute hiyo kitu.
Yeah?
In Vegas.
Kuna hiyo kitu ya nini ilikuwa.
Na hakuna kitu mimi unajua mimi husema nini? Mimi nimekunywa like go to a point for the couple of a few years from zimepita, nimekuwa nikikunywa na mabuda sana. Especially hata yote nimekuwa Roy sana.
Yes.
Nimekuwa mimi kunywa na mabuda. So ile
Najua umepata wisdom mingi sana.
Unaona hii kitu
unaniget, huu ni mzae best yako
Yeah.
ilikuwa inaitwa Don't
mnapatana
Don't ask, don't tell.
Ask Don't Tell.
Ah.
Mhm.
Unaona ilikuwa policy, ilikuwa was the official United States policy on military service on non-heterosexual people instituted during the Clinton administration.
Don't ask, don't tell. Aha. Wow.
Don't ask, don't tell.
Usiulize na usiseme.
Unaona? Juu nimekucheki.
Yeah.
So I don't ask, I don't tell.
True.
Wacha nikutafute nikuulize, Buda.
Labda ni gani?
Tena ni nini jo? Jana pia ulikata maji sana.
Yeah.
Yeah.
Ndio nilikuwa na action kama nikiwa Roy nimekaa nendo napatana napita tu local hapo unapatana na buda jirani hapo.
Ilikuwa ni nini?
Da tu anakaheshima kake upo hapo. Patana yeye ambia yeye hata anashtuka haya ni nyua omwe. Nakaa pale sina tabu. Mnachapa. Anaitisha ka round, jifanya mpole hapo. Round yeye ingine kwanza mnapatana hadi anakudungia. Wewe rogogo. Mnapatana yeye mabesti zake, mnapata tena buda mwingine jirani hapo. Unaniget? Na mnaanza kunywa. Ile time ya COVID ilikam, unajua mabaisa zikaanza kufungana. Walinionyesha machuchi, manze tunajikuta tuko na huko sijui 26.
Ah.
Unaona ile vile tulikuwa nayo kule Eshe na huko Tota.
Yeah.
Tunajipata manze tuko tiba zingine za mabuda. Na one thing nilikuja kujua. Na hiyo time hata niko na gut. Imagine ako fiti. But ile kitu moja nikuja kulani ni wana feel wako safe na wewe.
Yes. Na unaweza destroy hiyo kitu na kitu kadogo hivi.
Jubu ndio hivyo. Hubu da tukipatana naye mimi nimeshika mbuzi zangu asubuhi nimezishika hivi na nikizipeleka pale mimi zipeleka zikule. Nakutana na buda mwenyewe naye pia kwa shughuli shughuli kama hii.
Shughuli shughuli zake.
Yeah.
Lakini tukipitana hata huwezi sema hata matangu akakaa hivi hata hezi hadi mother sana oh mudhuri yesho ni moa ine ni pengine tumegoteana.
Hawezi jua.
Nige pengine ametupita mali na mother haya ni moa ine nake yani mother saizo wakajua mzae yani hadi zile marapeji si upigana yeye usiku.
Kweli kweli kweli.
Unaniget? Juu mna maintain ile una maintain ile ya una understand hizo rules.
Akajua mzani boys wako.
Na ndio maana unagetigi hawa zae hata sako yao ni ya mabuda, watakagi mavijana.
Unaniget?
Nani inakaa hivi
True, true.
Ni ndogo.
mzee?
True.
Hiyo circle.
True.
Hawatakagi mavijana before kuweke ndani.
Ni mzee anaweza tuma kwake na anamuamini.
True. True, true.
Ah.
That's why unaonanga kwa Wasapere hiyo kitu ya kama ni function tuseme ni ya mtoi wangu. Mimi siongei kama baba yao mtoto. Sema Kush ndio ataongea.
Oh. Yeye ndo anaongea.
True, true.
Wewe unanyamaza.
Wana value
Because
Yeah.
process sana.
wewe hakuna kitu hujui. Unaweza yani you can talk on my behalf.
True.
On your behalf. Oh, nyamaze kabisa.
Nimekutrust ile level nikapass leo.
Yeah. Yeah.
Unaweza take charge.
Najua hii hawa watu wangu wako tu sawa.
Wako sawa.
Unaitiwa hadi
Na
Yeah.
Muratish manze pale kuna nini unaambia doke ha mturi fulani.
Eh?
Hadi hiyo buda unaingia huko tu jirani unapata wale labda, lakini hiyo trust hiyo.
Na mi
And I think sisi pia kama mabesti ama at this point hizo ndio vitu una sako vile tunasema sako inafaa kuwa unaicarve in that angle.
Sisi unajua sisi ufala yetu. Unajua ufala yetu siku hizi ni nini? Unapata Kush nimekuja nimeambia mama, ni nini Kush ni nini? Kuna wasee marriage zao zimebreak.
Juu ya mabesti zao.
Yeah.
Unapata wewe ndo unakuja unaambia mama, hapana, Jemo sikwambia ati jana alikuwa Kisii.
Aye.
Si ndio huyu?
Kuchoma.
Si ndio huyu picha alinipigia wakiwa Mayan na Nyuki.
Kuharibu.
Na unashindwa hata intention ni nini?
Kuna wasiudu hivyo yani.
Si ni kuharibu. Kwani ni nini?
Ni kuharibu tu.
Jemo.
Age yetu ndio tunataka mpaka kukulia na mabibi.
Bas.
Unaenda na kuja naona bibi yako ati anakaa viti nataka sasa
Which is very bad.
Ndio hiyo.
Mi naenda kupiga upini mimi sikudanganya.
Hiyo ni kumadana.
No, sasa hii topic ni interesting sana.
Hapo nayo sasa ndio utafikia hapo ni upini manze.
Yeah.
Hii topic ni
Hey.
Very, very.
interesting sana.
Yeah.
Tumegrow na wewe, tumepitia shida nini.
Yeah. Yes.
God amemake vitu zikawak Nyash.
Yeah.
Mbona nifikirie tu kukam kudoze na wife yako?
Ama kuja kufanya kusema kitu ama kuonyesha kitu fulani
Imagine.
Kuharibu, kuharibu.
Kuharibu picha, kuharibu picha.
yenye
Yeah.
Kumess up the whole.
itaonyesha mimi ni mbaya, ndio kwangu kuja ngori. Alafu mimi niliona mzee anaenda kuambia mpaka kwa best yake, mazee mama sijui nini nini, mazee hiyo ngori sijui ameitoa wapi. Na jamaa ndio amemset. So sasa huyu jamaa na ule wife amefanya kako. So nikikuja nikwambie, unaambia mama mpaka venye nime breeze, mpaka venye, si unajua naweza kuja nikwambie, sasa wacha nirudi pale na kipindi fulani, for example. Si nishakupiga hiyo kipindi.
Tena unaipeleka.
Mzee kabla hata nifike mtaa
Ishamfikia
Ashakwambia.
ako na ile kipi?
Hiyo kitu ilini happen yanga.
Hiyo si ukule upini tu.
Ishaini happen ya kitambo. Tukiwa bado usanii imeshika nini dance. So kuna dem nilikuwa na dem fulani alikuwa anasomaga Kisumu. Ilikuwa napenda huo dem Jemo. Siona ile mapenzi ile ya ukweli.
Ya dhati.
So unajua tu pia ukiwa kijana mambo pia kuna mambo mingi. So kuna boys wangu wa karibu kabisa. Kila kitu nilikuwa na do ana feed tu huyu dem. Kila kitu. Hadi namchukua ile kima boys ni aje, hebu tuende hivi kasa. Kuna dem mwingine ameweza hapo, hebu tuende tu tubonge naye. Si hata tunadai, unajua tu kwa excitement tu.
Kubonga tu.
Manzedi kutoka tu hapo ule dem anaambiwa.
information nako Kisumu.
Sasa udem urudi. Ndio sasa uanza kuniambia tarehe fulani, nakumbuka ukiniambia ukifanya hivi na hivi na hivi.
Na huwa wanaropokwa by the way.
Si ulikuwa na nani?
Wacha nikwambie
Huwa wanasema
Si ulikuwa wapi?
siri ya mtu na bibi yake
hakuna.
Hakuna siri.
Unajua itafika mahali, inaweza fika mahali huyu jamaa mwambie fanya hivi ni sawa, wacha iishe. Unajua kuna story utajua. Mimi wacha nikwambie, mimi nikipata story naweza jua ni hiyo story ni nani ametoa. Sinanga mambo mbili. Najua it's either that that that, but unajua time hatukuwa na hiyo knowledge.
Yeah.
But unapata dem lazima atakwambia najua ulikuwa wapi. Unajua hizi kama ni mtu anakupenda hizi hide.
Sasa ndio tukuja tujue hiyo
True.
Na atasema hadi jina.
story. Tulikuwa na huyu jamaa kwa nyuma ya kamera huyu. Ndio tulikuwa na hiyo day. Na huyu jamaa mwingine huyu.
Huyu alikuwa anakupeana? Oh.
Tulikuwa tunaenda Mission Murang'a.
Yeah.
Una imagine sasa mnaenda kupiga injili. Umekuwa heartbroken design yani. Na huyu jamaa ako kwa timu yenu.
Umeingia mpaka kwa kiu kwa mbaya.
Huwezi mchuja kwa timu juu ya story ya udem. Unaona timu ni ya watu wengi. So na ndio yeye ni leader.
Na Mungu anasema samehe, forgiveness.
Ndio hiyo. Unaweza mwambia wewe toka uende, lakini huwezi do hivyo juu timu imejaa wasee. Ukidu tu hivyo.
Hutaki kuleta ma feelings kwa timu.
Unanielewa? Lakini feelings nazo ziko bro. Ziko, yani una travel na huyu jamaa unashindwa tu huyu jamaa si naweza mpiganisha kwa hii gari.
Sasa imagine, sikia saa mbona unaongea kuhusu dem.
Dem.
Unaniget? Imagine saa hii kwa ma marriage kuna wasio hivyo.
Yeah.
Unaniget? Kuna wasio hivyo na ni best yako.
Mm.
As in, si lazima atiende ambie wife yako hata vitu atie tulikuwa na mtu ama unashughulika hiyo.
Anaweza fanya hata kitu yenye ifanye nani ajue, oh, hivyo ndio mnafanyaga.
Unaniget? Vitu zingine very very basic. Unaniget?
Mm.
Haufai. Yaani una imagine Kush, sijui una chat na Kate ama ulimcall ama tumepatana naye mahali ama maybe tuko hapa gathering,
Yeah. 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 Yeah.
Mm-hmm.
ati unakaa unamwambia sijui nya azin
Na kuchomea basically. Yeah.
yani ni vitu hauwezi
Ama
Yeah.
elewa.
unajua there are so many ways.
Saa ingine mimi hujiuliza ama ni mseua kuna
Yeah.
Hapana.
ama ni mseua ni kama anasema ama kuna waseukuwa na ni kama character, ni kama kitu juu siwezi elewa.
Hiyo ni kudestroy. Ama nikuje kwako, nimelewa, wewe unasemanga mimi ni best yangu.
Yeah.
Lakini nimekuja kwako, si nimelewa, kazi yangu ni kupiga tu malaya.
Ndio hivyo,
Hello.
Manze.
ndio hivyo,
Hiyo ni kuchoma yani.
Unajua si lazima hata uambie
Yeah.
Wife
ndio hivyo.
Hata sio leo mwambia, atajua
venye wewe umekuja
Ama
tu.
hapo ukabi.
Yeah.
nakupigia story.
Yeah.
Hata tumepatana tunawe nakupigia story za unaniget?
Mm.
Ushi imagine tuko hapa tumepatana fei ama tuko mahali Na kupiga story ya mreshi mwingine.
Yeah. Bas.
Na tuko na pia hapo na anajua mimi hadi nimemari.
Kwisha. Kwisha.
Yeah.
Mi nimeisha.
Unaniget? Already ana show the moment una accommodate story kaa hizo,
Yeah.
Inamaanisha wewe ufanya pia.
kuna mali pia wewe ni stakeholder hapo.
Pia mimi ni stakeholder,
Hata si story,
Unaniget?
yeah.
unaona tu hivyo venye mko na Fei. Hivyo venye tu mko tu hivyo watatu. Wewe unapigiwa na mavitu zako. Unachukua tu nango siku hapo. Hata labda uko sober. Haujui you are supposed to respect your friend.
Na Fei anajua huyu ana wife.
Yeah.
Ndio.
Anajua wife yake.
Anajua. Yeah.
Tuseme hata ajui. You see, you see,
So long as call tu imeingia.
Nafaa ni respect hour.
ajui. Kuna nango zinaweza ingia hapa hivi mzee. Uji excuse, uende hivyo nini
Uende upige.
Yeah. Yeah, sure.
nini, upige masimu zako, hata uambia mtu unajua hakuna kitu poa kama kustudy environment, sema nitadunga baadaye.
Jaymo, hebu nikuulize. Wewe ni best yangu, si ni maboys. Okay, kuwa na namba ya wife yako si issue. Maybe saa zingine kutafuta through your line.
Hey.
Si ndio? Maybe saa zingine kutafuta through your line, si ndio? Mbona nianze kuchat na yeye?
Hata unajua, wacha nikwambie one rule. Mimi nilifuzwa na wale wazee, mimi nimekaa na wazee huko Ocha, Muratina. Bibi ya mzee unafaa kupatana na ile time unapatana na huo mzee.
Yes.
Oh.
Yes.
Ama kwa function. Hauwezi kuwa ati nimeenda mboka unakuja kijani kusalimiana, unasalimiana nini?
Noma.
Hiyo ni nini?
Ah.
First of all, who is your friend?
Ni mzae.
Sahi, for example, sahi huyu jamaa oe. Si yeye ndio best yako?
Yes.
Kesho akiachana na wife for example. It's an example. Si huyu jamaa bado atabaki best yako?
Anabaki kwa best yangu.
Si ataleta wife mwingine for example.
Yes.
Nani best yako?
Huyu.
Ni mimi.
Tuseme huyo wife mwingine akuja end.
Bado ni mse.
Huyu jamaa sinabaki bado best yako.
Yes.
So ukiniintroduce kwa wife yako, actually I should be first happy. Na nijue huyu msee amekuwa responsible mpaka amepata familia.
True, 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 true.
So the only thing I can do is to support you to have a great family.
Yes.
True. Hata ina show respect sana.
Mimi tuseme nipatane na wife yako TRM na mgotee, anamwambia hii ni aje na ugotee mzee.
Heshima tu.
Full stop. Mambo mengi hakuna. Hata ukijua pia kuna jamaa pia unapata wameoa mabibi wa tricky. Bibi mkipatana na yeye kuna vile anataka kukuongelesha design fulani ama anataka kukuuliza maswali fulani.
Yes.
Kwanza club.
Ni kama hata ni matrick, unapatana na mtu anakuuliza, mlionana na Nyash when?
Kwanza club. Mm.
For me, if you ask me that question as ni kwa wife yako, ndamwambia muulize. Because mbona unaniuliza? Hizo ni maswali unafaa kuuliza.
Yes.
Unafaa kuuliza bwanako ulipatana na Jaymo
Yeah.
Juu maybe jana Nyash alitoka akaenda maybe shughuli
lini last? Alisema
Akaenda
zingine.
na akasema alikuwa
Maybe hata
shughuli zake.
na Jaymo.
alisema alikuwa na tulikuwa na Jaymo.
Na labda hata alipatana na Jaymo lakini si mimi.
Na ulienda tu shughuli zingine. Yeah.
Ni Jaymo mwingi
True, true, true,
Kweli.
na mama akashikani.
true, true.
That is one thing. Why are you calling somebody's wife to check on them? What is unawanga? Si uni, yes.
What business do you have with them?
Na si sister yako.
Ukipigia, si upigia Kush. Nikipigia saa hii msimi
Umuulize huko.
Yeah.
upigia Nyash, nikimpigia namuuliza tusichana twako
Nge.
Yeah, to
tunaendeleaje?
Bas, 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 bas.
girls tunaendeleaje?
Atunapata wife yako ameweka status example juu na namba yake na nimesema na narudia, mi kuna watu wana maybe namba ya wife yangu.
Eh.
Juu nawaambianga usiponipata kwa hii line wewe pigia wife.
Eh. Pigia wife. Yeah.
Hata mimi niko
Sawa?
Na ni ya emergency.
na
Yes, emergency peke yake.
Unaona hata ule Murio Mushi na naye kesi.
Kuna intention, kuna intention.
Lakini unapata wife ameweka status.
Bibi yake akiona simu mpaka yeye hushtuka. Anashangaa, anajua hii
Okay, juu ni emergency kabisa.
Yeah.
si mtu mwingine anatafutwa.
True, true.
Hamjazoeana na yeye hivyo.
Ni ule jamaa anatafuta.
Yeah, kweli.
Yeah.
Si hata huyu jamaa ananipigia
Yeah.
Mimi hata ichukuli
kunigotea.
Eh.
yangu. Saa hii
Sema shika.
Eh.
sijui kushu umepiga.
Eh.
Inaletwa.
Umepigia kitano na ni kush.
Eh, Kate, ni kush.
Na niko kwa hao.
Hatachukua.
Hata atachukua ati yeye ati yako hapa.
Atakupatia. Eh.
Atakuja anajua hiyo ni phone, hiyo ni call yangu,
Yes.
Juu hatuna biashara na yeye.
ataniletea tu direct.
Ati
Unaniget? Not
We don't have a business,
mama
unless niko
yeah.
anaweka status,
bafu.
So mama ameweka status naeka hizo unaona si hata looking nice,
jamaa anaweka hapo ati you are looking nice. Kwani haujui?
Ai.
not hata looking nice.
Eh, eh, eh.
Kuna hizo ma emoji, unajua kuna emoji pia zina speak eh?
Eh? Eh.
Ni kweli eh.
Eh, kuna emoji zina
Hizo zinatumacho tu love.
Ehe.
Unanielewa?
Fika hapo tena imeenda sana bwana.
Hiyo
Manze mimi
Wacha hata hiyo emoji.
imenisonga sana.
Yeah.
Hata kama ni unajua wazee Kenya wajui ni boundary.
True.
Let me tell you something. If you want something that can make you and your brother, you and your friend, hata kama mlikuwa na very good business idea, mkose kuifanya,
Mkosane.
Mhm.
msichana.
Yes.
Ama mwanamke.
Na hata inaweza kuwa hata ni nani, kwa sababu you see kuna ile heshima. That's why wazee wa kitambo walikuwa wamestandardize hiyo heshima.
Yes.
Si hawakuwa mafala.
Imekata cross, yeah.
Yeah.
Walikuwa wanajua ni heshima. That's why ungetuma bibi yake, huwezi tuma bibi ya Nyash akagotee Nyash.
Mhm.
Yes.
Hawezi mtuma.
Unamtuma nini akamwambia nini?
Na unajua vile utapata nyash?
Tene matiekaga ũguo.
Kinyanjui.
Nona tene okorwo nĩ ndĩrakwenda ngũka gwaku.
Bas.
Niĩ ndoka nĩguo ngakwĩra nĩ ndĩronire mũkaguo. Niliona bibi yako mahali fulani.
Mukaguo.
Hata wacha kutumwa, hata salamu tu. Ati thioka, ati uka, imagine, ai.
Hakuna hiyo. So those are hao ni watu wa kitambo.
Blunder.
Yes. You see, it is the same now.
Yeah. Yeah.
But for now, you see, because of technology, unaweza kuwa umeenda mahali uko Garden City ama uko mahali Ruai nini nini, nicheki Kate.
Bas. Yeah.
True, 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 true.
Siwezi pita Kate.
Hawezi utamsalimia.
Ah, kweli, kweli, kweli.
Nikiona Kate naambia "Hey, ni aje, uko
Yeah.
True, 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 true.
fiti eh. Familia iko poa?"
Gotea mzazi.
Yeah.
Potea nyash sana.
True, true.
End of story.
Na atakuja
End of story.
Yeah.
ananiambia, hey, by the way, tumekuwa na nani? Unaniget?
No, ni hiyo heshima. Hata ukiona picha mzuri, si dem yake yako social media, anaweza ka kitu fani, itacheka ile ya public.
Yes. Yes.
True, true, true.
But siwezi ingia ati kwa DM nimwambia, "Yo, that shit
Inbox eh.
Utalike lakini
was very funny." Unanielewa?
Nakupata.
True, true, true.
Because now why do you want to move this position,
Yeah.
yeah.
Conversation.
True, true. Mbona unaitoa kwa public?
controversial, from a public space uipeleke ni
Yeah, to yeah.
Kuna mawaifu wa tricky,
Yeah.
yeah.
kuna mawaifu wenyewe nimeweka post. Maybe naingilia maboy. Sawa? Post yangu tu ni innocent. Mimi hata sikuwa na nyash in mind ama Johnny Dave.
Wewe umeweka tu post yako.
Wife ya Johnny Dave ni best yangu Facebook. Si kwa ile people you may know unaona ah huyu si nani.
Yeah. Yeah.
Wacha tu tujuane.
Acha tujuane.
Anakuja hapo kwa comment section.
Yeah.
Walikosana jana na Kush. Anakuja hapo.
Anaanza kuku.
Maybe umesema wanaume take care of your wife sijui bla bla bla. Anakuja hapo. You've said it. Wengine hata manze unadu nini?
Na mimi una delete your comment. You see, first of all, mimi siwezi kupatia area ya kuspite murio wangu.
To be safe, yeah.
Yes.
True, true.
Hata ukuwe nani, hata kama murio wangu amekosea, you cannot spite publicly.
Yeah.
So mimi nimeweka kitu, status yangu ilikuwa out of no concern. If you have issues, we enda uupdate yako.
Very true.
Yeah.
True.
Ama we uende umuaddress, weka yako watu wa comment.
Weka yako tukupate huko. Yeah. Kweli.
Kwanza sasa unaona kwanza your case is even totally different because una imagine una deal na demons ngapi?
Usikuje kupigania kwa hii yangu.
Yes.
Unaniget?
Yeah.
Uko na post iko na 50,000 comments ama interactions, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nikiweka post yangu, at least najua all these people somehow nawajua.
Ni watu unajua, yeah.
Yes.
Unaniget?
Yeah, exactly.
Yeah.
So niko na so saa ingine hata ni easy ya kuspot kitu kama hiyo unasema, unaniget? But sasa una imagine post yako hauwezi manage hata kugo through hizo nini,
Yeah.
Lakini buda, unajua mimi hufanya nini?
unaniget?
Wacha nikwambie. Sometimes nikiweka hata video nini nini, kuna zingine ziko na ma lessons. I always figure out people who are trying to speak to other people on my post.
True, true, true.
Kuna message they want to
Because na nikiona, unajua mimi
Yeah.
communicate.
ni mjanja.
Yeah.
Nikisoma hivi najua wewe na delete na nakuban kwa page.
Kuna message.
You will be watching but you cannot comment.
Ah, true.
Ah, okay.
So I will not give you a platform kueneza hate yako ama kudeal na issue
Yeah.
Yeah.
zako on my platform.
True, true.
On your page, yeah.
Hiyo haifanyiki.
Kuna pia sample ya madem eh? Tukiwa na issues anakucall.
Ana call best yako.
Sasa hiyo ni unajua ni nini
Jemo.
Hiyo ni too much, man.
hufanyika? Na ni poa umeiraise. First of all, your friends should respect you to the extent ya before mtu yangu anipigie aniambie ongea na Kush, inafaa yani kuwa ni kitu ingine mwenda sana.
Yes. Yes.
True, true.
Serious matter.
Ile ya design ya mimi ukiniambia niaje ongea na Kush, nitakwambia
Yeah. Yeah.
nitaongea na yeye unless wewe utakuwa hapo. Ama wacha niulize Kush ni nini na happen.
Yes.
Na tena si I will not give allowance for that. Because once you open that window, hiyo window ni imefanya watu wakuliwe mabibi, wafanyiwe nini na vitu mingi, tutakuja tukosane na wewe.
True, true, true.
Yes.
Juu wife yangu, unajua, wacha nikwambie, kuna masiri uko nazo na bibi yako, kuna masiri uko na bibi yako, kuna masiri mingi
Yeah.
Yeah.
sana, si ndio? Kuna vitu anaweza kuja aropokwe design.
Yes.
If you know I know what I know, then the respect between us also has been affected.
Yes.
True, true, true.
Sijui kama unanielewa hizo vitu.
Nakupata.
So you should also be careful before.
Kabisa.
Unajua nani upea mtu ya authority ya bibi yako kupigia nini?
Yeah,
Ni wewe unakuanga umeplace huo murio wako design, anaweza pigiwa mkiwa na ngori.
True.
Oh.
Na ngori ni yenyu.
True.
The same way za ile tuko na mapenzi mingi hatupigiangi nyash kumwambia yo.
Ati imeiva.
Hey, jana mzee.
Mapenzi imeshika wana.
Kameshika.
Kameshika.
Ayaya.
So saa ya ngori pia ifai kuwa
Saa ngori pia hakuna.
Sasa
not unless vile tu
Yeah.
lazima ikuwe ni kitu
unasema, not unless imekuwa ni hizo vitu maybe physical vitu kama hizo, na niget hilo na
Yeah.
lazima ifike level
nishow.
Yeah.
Manze Jemo manze amekuwa akinilima, manze amekuja akinini, si ubonge na yeye, ndio hivyo.
like is crazy. Is crazy.
Yeah.
Na huo mtu hata labda unapata alitafuta hata namba.
True.
Si ati alikuwa ati nayo ati sasa nini ama nini.
Ati
Because wewe ndio umefikisha mtu hiyo level.
Yes.
Yeah.
True, true, true.
No money zenyu.
So what I'm seeing here ni respect.
It's heshima.
Yeah.
Heshima.
Hakuna kitu kingine.
Ndio saa tufike ile place ya kusema in case kama hauko.
Yes.
Do you have like one friend mwenye anaweza shughulikia familia yako?
Yes. Yes.
True, true, true.
Ama ni wase wenye wanaweza kuja
Yes. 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 Ama waharibu.
wakuja kuharibu.
Unaona watu wanakufa, ule mtu aliachiwa mpaka labda uliacha, unapata mzee aliacha, kuna do aliacha.
Yeah. Yeah.
Wale watu wako karibu ndio wakuja wanaonyesha mama venye anaweza invest, kumbe ni kumuingiza.
Ah, mazee.
True.
Wanataka kuchukua ile kitu imewa.
Ile imewachwa.
So wanakuja wanamwambia hapana, unafuata hiyo nini, ununue shamba na nini. Kumbe ule jamaa anauza shamba ni kushe.
Oh, yeah, exactly.
Kweli.
Mimi ndio nimekuja nikaambia Kate unafaa ununue, kumbe si tukomboka.
Yeah. Nunue. Mkomboka, by the way.
Immediately akiwekelea nawekewa mita.
So instead of helping my family,
Ndio hivyo.
Yes, yes.
So wewe sasa tuseme tuko na kashughuli tuko nako.
unakuja kuivunja mguu kabisa. Yeah.
Yeah.
Ile tu yetu chini ya maji tumewekelea tuseme mita mbili mbili ama hata mita mita.
Yeah. Yeah.
Kitu inifanyikie, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kumaanisha wewe uko na mita yangu.
Niko na mita yako.
Unaniget?
Yeah.
Kuona huyo best anaweza kaa hivi aseme hii mita siwezi kula.
Aende ambie wife yako.
Hakuna mtu anaweza jua hata
Siwezi kula.
Na watu hawajui saa hiyo, juu ni madili
nikisema. But
Watu hawajui.
zetu za chini ya.
Yeah.
unaniget ni deal but huyo best unajua hii mita yangu najua ataipeleka.
Yeah. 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 Atapeleka hiyo mita and over and above.
Unaniget?
Ama ataenda aseme
Hao ndio
Yeah.
we invested, yes,
tunasema, hao ndio
Yeah.
yes,
Yeah.
tunasema, hao ndio.
yes, yes.
Yeah.
Unaniget? Na the reality ni warea sana.
Wako very few.
Yes.
Ni warea. Wazee
Unaniget?
Yeah, yeah.
hawako.
But wako.
Wako, yeah.
Na mimi husema vitu kaa hizi, it starts with you.
Yeah.
Unaniget? Mimi kaa sasa najiambia nikajipata situation kaa hiyo. Ni very tempting, but to be honest sijui nini ita happen. Unaniget?
Haujui? Yeah.
Sijui, but naweza taka kuwa huyo msee. Kitu kaa hiyo nikajipata situation kaa hiyo, siwezi kujipata na hiyo temptation ya kusema.
Utakuwa roho safi.
Hiyo Nyash,
Unaniget?
Yeah.
That's just being real.
ni
Unaniget?
Yeah.
ukweli, ukweli.
Juu siwezi kuambia ati yeye hapana, mimi naye best yangu hatuenjoyani hapa, but mi husema naweza taka kuwa huyo msee.
Yeah.
So hiyo pia ina call upon sako yako kuwa ndogo,
Dogo. Yeah.
With an impact.
true na effective.
Yeah.
True.
No, ni hata Kenya tu Kusha amesema. Hata si sako. Mi sasa niliacha kuongelea juu hiyo sako. Hiyo sako tena unaweka hiyo kidogo ndio tena inakuja na kumaliza.
Inakutandika.
Unanielewa?
But Jemo.
What I'm saying ni respect.
Yes.
Yeah.
Unaona tu kama nimekuheshimu Nyashi.
True.
Kama hauko na uko kuna kitu siwezi fanya.
True.
Exactly.
Na siwezi Kama nimekuheshimu.
True. True.
Unanielewa? Ni ile tu kama nimekuheshimu, hata nikiletewa ngori na wife yako.
Yeah. Yeah.
Kama nimekuheshimu, sitamuonyesha venye anaweza enda. Sijui kama unanielewa. Na hata kama ndamuonyesha, naweza mwambia fanya hivi, wewe unataka kufanya nini?
Yeah.
Nataka kwenda ni nini? Unajua kuna mtu hawezi ambia asiende. Mwambie wacha nitatafuta Nyashi basi nibonge naye. But hata ifai kufika hiyo level.
Yeah, exactly.
Ati mtu anakuja kukutahikira kila kitu juu ya huyo mtu.
Hey, mazee.
Kama umemheshimu hawezi.
Another angle.
Juu pia atakuwa anajua mahali kitu anaweza kuja kukuambia.
True.
Anajua nikikuja kuambia
Hapo haiwezi.
True.
Kuna boys wangu fulani kulikuwa na biashara. Yeye ndiye aliniintroduce. Kwa vile mimi na wewe naweza sema majamani aje, huyu anaitwa Jemo na think kile kitu tulikuwa tunataka to do tukiwa na yeye inaweza kuwa better. So after some time hawa sasa wakaanza kuwa sasa mimi ndo wanani contact. Juu huyu boys wangu ulevi ilikuwa inamlemea. Akipiga anasahau ile job ilikuwa nafaa kudo. So unapata pengine saa zingine anapiga hadi client simu nini nini, yani inakaa haikai fiti.
Yeah.
So siku moja wakaniita wakanipigia, ni aje uko wapi? Hebu come kwa ofisi. Si nikaenda mimi ile tu innocently. Kwanza nikapigia boys wangu nikamuuliza ni aje, tunaenda saa ngapi? Ati kwenda wapi? Ati na si wale majamaa wameniita kwa ofisi.
Yeah.
Ati mimi hawajaniita. So tufanyaje? Yeye akanipea go ahead, hebu enda usikize. So nikaishia tu innocently. Sasa wanajua sasa wanajua boys wangu afanye nini?
Hapo bado mko sawa. Juu wewe kwanza ulimpigia.
Yeah.
Ajui ama mimi nimekutokea. So tukatokea nini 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 nini, tunataka twende tumeet msee fulani mwenye alikuwa tupatie hii tenda iko hivi na hivi na hivi na hivi. Nikauliza na hii process yote nani yako?
So hapo ndio wakaanza kufungua roho.
Ah.
Nani amekuwa kimes 1 2 3,